Ni kampani, wachana na hii kampani yenye kina Gachagua anasema. Mimi nawahimiza hivi ndugu zangu na dada zangu wenye mnanisikiza, hii safari yenye tuko nayo ni safari ya kujitolea, ni ya damu na ya jasho. Sisi kama wanajeshi ya baba, chochote inaweza fanyika, au angalii nyuma. Tumeona wenzetu wanapigwa live bullet, na ni mzuri tunaipokea juu ni pesa yetu inatuua. Na mimi naomba Wakenya, hii mambo yenye wameweka Wednesday wawachane nayo. Ingeanza Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Alafu Saturday tunaomba Mungu na Sunday tunaombea wenzetu wenye wamekufa. Sababu nawaambia ukweli ya Mungu, ukweli yenye iko. Wewe mwenye unaweka matako yako kwa nyumba tunapika chapati, ama wewe ndio unajipaka mafuta tinsile queen, unamesa dawa ukuwe mweupe uchunge sura, utakufa. Utakufa. Mimi nasema hivi, mimi watu wa Kibra, mimi nikikufa leo, hata wakipenda watupe mwili yangu kwa mto ikulwe, we don't care. Si mbinguni natangulia Ruto, na si hiyo gate tunaingia. Si mimi nitangoja Ruto hapo kwa gate. Ong'er ko biro dong gumbro chwadore. Wabro abro go Ruto, Ruto nitapiga ngumi hapo kwa hiyo gate ya mbinguni. Arudishwe kwa moto, alafu Gachagua akuje. Gachagua tukula nyono mana ngute. Sababu tumechoka. Hakuna haja ine mudho uone giza ila hiyo. Onge. Onge kare dichiel. Mogi. Nikimalizia nasema hivi, vijana, tafadhali tafuta kazi ufanye. Mimi siwezi enda kwa mjengo mwingine. Nimepandisha mawe mpaka fourth floor. Nimerudi kama goka orea. Nikifika ondinga belet pa. Nikifika unanipiga ngeta. Ya wamano to wanego. Hapa hakuna kufichana. Kivijana, tafuteni kazi mfanye. Sababu gani? Nyinyi ndio future ya Kenya ya kesho. Na kama nyinyi ndio future ya kesho, na mkianza kuibia watu, future itakuwa ni ya wakora. Na tunashukuru Mungu sana sababu vitu yenye Ruto anafanya inaonekana, na Ruto ni muoga. Siku ya maandamano ya kwanza alijificha, na Ruto ni mjinga, anajificha hapa Guinea, hapa Ghana. Hati hiyo amejificha. Raundi William Ruto tunasikia ukitoa onyo, wewe bwana, tishia watoto wako. Sisi hatu ututishie. Umeua watu wengi Kenya hii. Sisi Wajaluo tumeuawa wengi. Nikisema uongo, uko Kaseda ni kanye. Nikisema uongo, Tombo yako wapi? Nikisema uongo, Odhiambo Mbai ni kanye. Nikisema uongo, Musando ako wapi? Yenye Musando naye analia mkono yake mpaka sasa hivi kwa State House. Ruto hawezi kunia kwa choo ya State House sababu kuja Msando imekaa hivi. Utakunia aje na Msando anakuwa na matako yako? Ni wakati wa Wakenya kujitokeza, na once umejitoa, Biblia inasema yeyote aliyejitoa kufuata Raila Amolo Odinga jikate mara mbili. Ukisikia unasikia uchungu, enda ukae na mama yako, na ukisikia usikie uchungu, toka uende. Maandamano tutafanya, wenye watakufa watakufa, wenye watapona watapona, sababu hii Kenya ikuwe sawa. Na hii Kenya iwezi kuwa sawa kama wengine ni waoga. Kenya iwezi kuwa mzuri kama wengine wanashtuliwa. Mimi niko na arrest warrant 15. Ninatembea niko Kibra na wanaweza nishika. Si hao pia ni vijana wetu? Si wakati wamenishika vijana wamepata kazi? Si wananipeleka pale, ile ni chakula yetu, sio ni nyumba. Nimetoka kulipa rent, tukule rent ya ukora. Ya pili, William Ruto alikuwa ajuzi alikuwa anasema ati ameongea na watu wa Middle East, ati ametafuta nafasi milioni 1 ya wafanyikazi.
Si achukue mtoto wako apeleke kwanza, tusikie mtoto wa Ruto anafanya kazi ya kuosha watu kwa mochari huko Middle East, ama mtoto wa Ruto anagine anaosha mama wakongwe huko Saudi Arabia. Tukiona na tuwekewe video na tujue anakula salary ya pesa ngapi, sisi pia tuende. Wakenya watu wanateseka hapa gine, hapa Middle East kwa Waarabu. Wakenya wako mahali pa deportation, gionge pesa, gionge tich, nyiri thagore to ng'ato pod biro ng'amo piere ka ni nyisowa ni oloso nafasi 1,000,000. Hii sasa ndiyo ataweza. Na mimi naambia wanajeshi wa Kenya, mkiwa waoga, mmeogopa Ruto, wacheni tu tukufe, sababu sisi sasa tunaombea Raila Amolo Odinga, na Raila Amolo Odinga pia wanawinda kila siku. Unasikia mjinga mwingine mwenye aishi hapa Buruburu anashinda kimwinda na risasi. Raundi hii maandamano, huyo kijana ama huyo Mkalenjin mwenye anaongea kitigili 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 ajitokeze. Tunamjua na tunajua kuna familia pia, na nasema hii mwenye anaweza sikia asikie. Itategemea kugine kupogolowedo. Badala ya kuua Raila Amolo Odinga tuue, na kitambo ufikie Raila Amolo Odinga utakuwa umetoka jasho. Raila Amolo Odinga alitembea hapa town, wewe ni sniper. Sniper mwenye amefika class 3 term 1 first week first day first hour, mano ija nasari. So mimi sina machache. On Wednesday tukutane kwa maandamano, inaanzia Wednesday, Thursday na Friday. Asanteni sana.